Kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mogore. Naibu Rais Rigathi Gachagua amefufua upya mashambulizi yake dhidi ya wandani wa Rais William Ruto, huku akishtumu wale ambao hakutaja majina yao kwamba ni wao wanaleta mgawanyiko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza katika eneo la Mlima Kenya, naibu huyo wa rais alihusisha jina la Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta akisema hakuna jambo baya yeye kushirikiana naye. Aidha, ameonya kambi ya Kenya Kwanza dhidi ya kuibua madai ya uasi ndani ya serikali, akidai serikali hii ilipatikana tu kwa bahati baada ya kuwapiku wapinzani wao na idadi ndogo ya kura 200,000. Mwandishi wetu Felix Wanjala anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Ni kwa mara nyingine naibu wa rais Rigathi Gachagua anarejea eneo la Mlima Kenya kwenye kaunti ya Nyeri, na hapa Gachagua anatoa cheche za maneno akiwahutubia wakazi kando kando ya barabara na simulia kiini cha masaibu yake ndani ya serikali ya Rais William Ruto.
Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu?
Gachagua anadai kuna baadhi ya viongozi wa ndani wa Rais William Ruto wanaomtaka kutekeleza wajibu wake kwa mapenzi yao, madai ambayo naibu huyo wa rais anapuuzilia mbali. Anasema yeye ni naibu wake Rais William Ruto na ana jukumu la kuwafanyia wananchi kazi.
Lakini mimi I have only two bosses. President William Ruto and the people of Kenya. Two. Shida ile unaona is some people who are friends with the president also want to be my boss. Inawezekana? Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe boss yangu? Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake, wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Hata bloggers ya president want to tell me what to do. If you are friend to the president, keep your friendship. Wachana na mimi. Mimi niko na boss yangu, I know his name.
Kiongozi huyo amewataka wandani wa Rais William Ruto kukoma kuigawanya serikali ya Kenya Kwanza. Amedai mgawanyiko huo unaweza leta madhara makubwa siku za usoni.
Let me tell these people, please don't destabilize our government. You may think you are destabilizing Rigathi Gachagua, but you are not. You are destabilizing the government of President William Ruto. Tulishinda kura na 200,000 only. Msikuwe na kiburi. Don't forget the journey imetufikisha hapa.
Na swala la kuwepo tofauti baina yake na Rais William Ruto, Gachagua anasema viongozi wote wanafaa wafahamu madhila waliopitia wakati wakitafuta uongozi wa taifa hili. Hapa anasema ni kura chache tu zilileta tofauti baina yao na upinzani wakati ule.
When President William Ruto needed people to stand with him, we were there for him. Characters amechukua kutoka serikali iliyopita who are mobilizing funds against him. Wamepewa viti ndio wanakoroga hii serikali. And even agencies within government are part of that scheme. And those people were not part of this government. They don't know the struggle tulipitia. Some of us walituangaisha, saa hii wako ndani ya serikali. They were brought right in the center and they were not part of this government. Na ndio wanakoroga hii serikali yetu.
Kadhalika, akihutubu kwenye hafla ya mazishi ya mamake seneta wa Kisumu Tom Ojienda katika eneo la Nyakach kwenye kaunti ya Kisumu, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amedai kwamba ni Gachagua pekee ndiyo ana ufahamu wa shida zinazowakumba Wakenya baada ya kuanza kupinga matamshi ya baadhi ya viongozi wa ndani wa Rais William Ruto. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.